Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Bana, unaambiwa Wema Sepetu kuolewa. Ehe, Wema Sepetu kuolewa, mambo yamenoga, mambo yanapendeza kweli kweli. Ama kweli Mwenyezi Mungu akitaka kukupatia wala hachagui wapi akupe. Ehe, popote pale anakupatia. Kuna wengine waliomba maji wakapewa yale ambao wao wameomba, na Mwenyezi Mungu anakupa kile ambacho unastahili. Sometimes unaweza kuomba kitu fulani akakupa kingine ambacho kinakustahili kabisa. Kwa hiyo unashangaa, unaweza kuomba hiki ukapewa kile, lakini yote ya yote Mwenyezi Mungu anabakia kuitwa Mwenyezi Mungu tu. Na hii nimeongea kwa sababu Wema Sepetu alikuwa ni mtu ambaye anatamani sana mtoto, unajua so ameweza kuomba kwa Mwenyezi Mungu mtoto, lakini hatimaye leo tumeweza kuona Wema Sepetu yuko ndani ya shera. Bana, ni stori kubwa sana na ni stori ambayo ningependa uweze kuifahamu mwanzo mpaka mwisho, uweze kuelewa kipi ambacho kimeweza kujitokeza kwa Wema Sepetu. Lakini kikubwa, tafadhali tu naomba usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Na kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la King Po_TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. So ukiadi friend utatisha balaa, ukitufollow utafollow back, then kama utakuwa na ujumbe wote wa maandishi usisite kabisa kuweza kututumia, au sio? Bana, kazi iendelee. Tunaambiwa mwanadada Wema Sepetu imepita kama wiki mbili tatu hivi, design kama alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kuposti picha akiwa katika matukio ya hapa na pale. Maana tuliweza kuona ukimya wa Wema Sepetu hapa kati, alikuwa sio mtu wa kujichanganya sana, na mwisho wa siku tukaja kuona the way ambavyo ameanza kujichanganya na kuweza kushow yale ambayo alikuwa akiyafanya hapo before. So watu wakazungumza kwamba Wema Sepetu kipindi kile ambacho alikuwa amekaa kimya, ni kama labda alikuwa amefulia, so hata zile pesa za kuspend na marafiki zilikuwa hamna. So Wema Sepetu akaamua tu kutulia ndani na manunu yake, maisha yaendelee. So picha zimeanza kuonekana hivi karibuni zikimuonesha Wema Sepetu akienjoy sana life, akifurahia sana akiwa na mashikaji zake, marafiki, ni vitu kama hivyo hapo. So wengi akajiuliza kwamba mtonyo amerudi na nani ambaye sasa ameweza kumsponsor Wema Sepetu ni nani huyo kwa sasa tajiri wa Wema Sepetu? Lakini mwisho wa siku kama ambavyo unajua siku zote kuna baadhi ya watu wao hawapendi kabisa kuweza kujulikana kwamba wao ndo wanatoa pesa kwa mtu fulani. Kwa hiyo wao hutulia nyuma na kupangilia mipango yao, maisha yazidi kwenda poa zaidi. Lakini kuna msemo bwana anasema kwamba Wema Sepetu ni ngumu sana kuolewa. Yeah, ni usemi ambao ulikuwa umevumavuma sana toka hapo Wema Sepetu na mambo yake kidogo kujichanganya changanya hapa na pale. Watu wakasema Wema Sepetu sijui kama ataolewa kwa sababu ni mwanamke ambaye tayari kashavurugwa na wengi. Nikizungumzia kuvurugwa, I mean kwamba mambo fulani ile kwamba ukimgusa tu akilewa tu nini na vitu kama hivyo hapo, stori za watu bana, au sio? Lakini ya Mungu ni mengi siku zote. So ile kauli ya kusema kwamba mbona haolewi sasa kaolewa imeweza kutamani kujitokeza kwa mwanadada mrimbwende Wema Sepetu, Wema Sepenga mwenyewe. Sasa ishu imeweza kuonekana leo mara baada ya Wema Sepetu kuweza kuonekana katika vazi la ndoa, okay, vazi la ndoa, I mean shera. So wengi wameweza kujiuliza maswali mengi sana. Na mimi mwenyewe nilikuwa miongoni mwa watu ambao nilijiuliza maswali mengi sana mara baada ya kuweza kumwona Wema Sepetu kwamba anaolewa ama kuna video ambayo soon msanii anaanza kaachia na Wema Sepetu ka play part as mtu ambaye anaolewa, au inakuwaje? Kwa sababu tushazoea kuona mambo and then mwisho wa siku tunakuja kuona kwamba ni kiki, ama sometimes ni msanii kaachia ngoma yake, ama katika uigizaji kuna kipande ambacho kinahusiana na mambo ya kuolewa. So wengi tukabaki njia panda kujiuliza nini ambacho kimeweza kujitokeza kwa Wema Sepetu. Mapema ya leo Wema Sepetu ameweza kuonesha vazi hilo, na vazi limeweza kuwachanganya wengi sana ambao walikuwa wanamsema vibaya kwamba Wema Sepetu sidhani kama anaweza kuolewa. Bana, ya Mungu ni mengi sana siku zote. Ya Mungu ni mengi kwa sababu yeye ndiye anayepanga, akiamua jambo lake basi hakuna wa kuweza kupinga. So vazi hilo limeweza kusambaa sana na limeweza kumfanya Wema Sepetu aweze kupata heshima kubwa sana, kwa sababu wengi hawakutegemea, lakini mwisho wa siku tumeweza kuona hivyo, na mpaka sasa tunabaki kusubiria ni kwamba ishu imekuwa vipi mpaka Wema kavaa vazi hilo, na tunaendelea kufuatilia ukweli wa jambo kuweza kujua kwamba ni kweli tunayoambiwa kwamba Wema Sepetu ameolewa ama kuna maigizo fulani hapa kati, kwa maana siku zote ni vyema kujua ishu kwa undani zaidi. Sasa tumeweza tu kupata habari zile za awali kwamba Wema Sepetu kapata mwanaume wa kumuoa, so bado tunazidi kufuatilia habari hii kiundani ili mradi tuweze kujua A to Z, lakini chanzo cha habari kwa awali kabisa ni kwamba Wema Sepetu apata mume, tena tunaambiwa ni huko wa Zanzibar. So tusikilizie itakuwaje, na sisi tutaendelea kufuatilia fuatilia tujue undani wake, yani hapa hapa kupitia King Po TV utaweza kuelewa. Kikubwa tafadhali tu usisahau kabisa kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Ukifanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Na kule Instagram unaweza kutufollow kwa kingpo_tv. Yes, ukitufollow utafollow back. Then kama utakuwa na ujumbe wote wa maandishi usisite kabisa kuweza kututumia. Mambo yatakaa poa, mambo yatakaa mukidi mukide, mambo yatakaa sawia kabisa. Una lipi la kuweza kuzungumzia kuhusiana na sakata hili la Wema Sepetu kuolewa? Una lipi ambalo unaweza kuzungumzia? Je, unafikiri kwamba ni kiki Wema Sepetu anataka kurudi mjini, au unadhani kwamba ni kweli? Na kama kweli kwa upande wako wewe utajisikiaje kama shabiki wa Wema Sepetu ikitokea Wema Sepetu imethibitishwa kweli kwamba ameolewa, utajisikiaje? Lakini pia kama wewe unapenda maendeleo ya Wema Sepetu, na lipi lingine la kuweza kumuongezea Wema Sepetu katika ndoa yake, labda ndo tayari ashatimia, una lipi la kuweza kumsihi? Basi lolote hapo chini, sehemu nzuri kabisa ya kuandika komenti, angusha maoni yako, mambo yakae poa zaidi, ili mradi mambo yakae kama vile ambavyo inatakikana bana. Na hii ni King Po TV, the best quality.